Ni klabu ya Yanga African ambao wamemalizana leo hii na mchezaji wao ambao walikuwa kwenye sakata takribani miezi hivi nakaribia mwaka mzima unakaribia kuisha. Sio mwingine ni Feisal Salum ambaye amemalizana leo baada ya jana kuitwa makao makuu ya Yanga pale na tamko lile la rais mama ameweza kumpa amri, bwana, kama mnahitaji jambo hili basi naomba kijana wangu mmalizane naye, ambaye sio mwingine ni Feisal Salum ambaye amemalizana nao hii leo. Tunasubiri taarifa moja tu ambayo inaweza ikatolewa na Yanga African na uongozi wao muda wowote kuanzia sasa. Nimeamua kukuambia mapema ili mradi zisiwe habari ngeni kwako, kwa sababu ni tamko ambalo waliweza kulitamka mama, na ameambia kabisa kama mnahitaji uwanja basi mnabidi mfanye machaguo mawili, mumwachie kijana wangu aendelee na mambo mengine ili aweze kuendelea na mambo yake mengine. Hivyo inatarajiwa Feisal Salum kwenda katika klabu ya Simba. Hizo ni za ndani kabisa ambazo ni za kupa. Bwana Feisal Salum anatoka huku anaingia huku, sio timu nyingine, ni timu moja tu ambayo anaenda kumchukua na anaenda kukaa meza moja au kucheza na timu moja, na sio mwingine ni Saido Ntibazonkiza. Tunajua jana aliweza kushinda mabao matano peke yake, ikiwa bado goli moja pekee kumfikia Fiston Kalala Mayele. Nakumbuka mechi ya mwisho ambayo ataenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison. Je, itakuwaje? Fiston Mayele ataweza kuchukua hicho kiatu? Lakini tubaki katika topiki yetu ambayo nimekuletea hii leo ni kuhusu Feisal Salum baada ya kulalamika sana katika kituo cha baada ya kuhojiwa katika kipindi cha Power Breakfast kule, ilienda kumfuata hadi Zanzibar na kulikuwa kunaonekana kuna maneno fulani hivi hanapangwa. Feisal Salum anaambiwa aende akazungumze hivi akazungumze hivi, lakini yote ya yote Rais Samia mwenyewe ndo amekuja kumaliza huu mzozo. Je, unafikiri itakuwaje? Lakini za ndani ambazo anazokupa Feisal Salum hawezi kubakia katika klabu ya Da Yanga African.